Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Duflah, karibu kwenye show mazee.
Jean, okay. Amina, ngangangana mina, ngangangana ukisonga mina songa maiga na hiyo tempo. Ngangangana ngangangana ukisonga mina songa maiga na hiyo tempo. Mambo Mseto take it over. Yo, Duflah Diligon representing Mambo Mseto to the fullest.
Kwa haraka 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 tu yani. Hebu wapatie historia fupi tu ya msanii Duflah, pale ulipotoka mpaka hapo ulipofika.
Okay, msanii Duflah, mimi nimetoka Samburu, mimi ni Mturkana, nimetoka Samburu County. Ya mziki nilianza 2012, tulikutana na mzazi kwenye tour campus fulani hivi. Walikuwa wamekuja kule Samburu. So ndo ukanipa chance, nika freestyle. Mzazi akanipa malezi kama kawa, tukapata.
Aha.
Nilikuwa namaliza chuo saa hizo sikuwa nimemaliza high school. So ukaniambia kwanza nimalize shule, alafu nikutafute. Ndio nikakutafuta 2013 na ndio ukanileta Grandpa, ukanijoin, ukani link up na Grandpa CEO na mambo ikaanza.
Aha. Alright, ulipoingia kwenye fani uliingia na kazi fulani ambayo ni Yes You Do.
Yeah.
Unaweza ukasema kwamba kwanza mwanzo wako kama msanii ambaye unaibuka mpaka hapa ulipofikia, unahisi kwamba kuna growth ambayo unaweza watu wakai.
Yeah. Yeah. Yeah, kutoka kwa Yes You Do mpaka kwa Tempo, yani ninaona kuna growth kubwa sana yani, cause kutoka kwa Yes You Do watu at least nilijiintroduce vizuri, nikakuwa featured kwa Dawa ya Moto ni Moto.
Aha. Aha.
Sasa ikanipatia platform ya na artist wengine wa big walikuwa sha make jina, alafu sasa ndo nikatoa hiyo single yangu.
Aha.
So kuna growth big sana na nashukuru Mungu.
Alright. Okay. We ni msanii ambaye unafanya style dancehall.
Yeah.
Kwa nini dancehall na sio style nyingine ya muziki?
Okay, unajua muziki ni passion, eh? Na unafuata kenye una feel uko comfortable in. So mimi nilifeel tu dancehall, nikifanya dancehall nita deliver what I have na wataniget easy sana.
Aha. Okay.
Yeah.
So leo kilichokuleta ni kitu gani kwa haraka haraka unaweza kuambia wategemee kitu gani ambacho tutakuwa tunafanya?
Kuna remix ya Tempo tumefanya na Cindy.
Aha.
Cindy huyu wa Uganda.
Aha.
Sasa leo ndo mara ya kwanza tunaiachia kwenye Mambo Mseto.
Stand by for that mtu wangu. Ni Mambo Mseto, Radio Citizen, mzazi Willy M. Tuva. Nikija kwako Duflah, wakati ulipotoka nyumbani kabisa kule Samburu, right?
Yeah. Yeah.
Unajua ukisema kwamba unaingia kwenye muziki katika jamii yetu ya siku hizi unakuta kwamba sio kila mzazi anaweza akatoa support kwa kijana wake kama anakwenda kufanya muziki.
Yeah. Yeah.
Labda kwa sababu ya fikra potofu.
Yeah.
Lakini labda unafikiri kwamba kwa hapo ulipofikia, mzazi wako, wazazi wako, jamii ambayo inakuzunguka ya Samburu inaweza ikajivunia kuwa na wewe kama msanii ambaye anafanya muziki wa kizazi kipya?
Yeah. Yani sana wanajivunia sana, nashukuru kwa sababu, lakini unajua wazazi wangu mpaka saa hizi hawajai jua mimi hufanya nini. That's the saddest.
Why?
Kwa sababu unajua mimi nikiwa explainia naambia mimi nafanya muziki. So wanajua tu mimi hufanya muziki but hawajuangi like interest yake sana, hawajaipata yani. Yeah, wanajua tu mimi hufanya muziki na wanapenda nifanye tu muziki but si ati ni kitu like something ati ni big.
How he supports?
Si ati ni big something big. Unajua pia si ati ni ubaya hawaelewi.
Aha.
Unajua wazazi wangu hakuna mzazi wangu amesoma, so hakuna ati mtu anaweza kuambia ati unaweza mwambia kama venye juzi nimewin bingwa.
Oh, pole.
Najaribu kumpigia simu namwambia nimewin. Sasa inabidi mpaka namwambia nimewin kikombe ndio aelewe. So unajua mama nimewin kikombe mazee.
Yaani mpaka umwambie mama kwamba
Sasa akisikia kikombe ndiye afikiri oh umeshinda sawa.
ndio aelewe.
But si ati anaelewa sana ati kuna like ati nimewin kama venye unaweza pigia mzazi mwingine upige mami leo nimewin bingwa like I'm the best nini.
Haelewi yani unazungumzia kuhusu kitu gani, lakini anajua kwamba unafanya muziki.
Haelewi. Yeah. Na anajua mimi nafanya muziki.
Ushaipata riziki ambayo ukaipata kutokana na muziki na ukapelekea wazazi?
Yeah, sana sana sana.
Kitu gani ambacho umewafanyia wazazi wako kutokana na muziki ambao unaufanya?
Nimewafanyia vitu mob, hata vitu mob sana yani. Nikipata hata pia do mi watumia.
Kutokana na muziki.
So mi wa treat yani sana, hata mi huenda home. Yeah.
Samburu huko.
Mi naendanga ushago huko. Yeah.
Unakwenda unatembelea, unaingia kama Michael Jackson. Jamaa anasema enzi zile za Michael Jackson jinsi ambavyo alikuwa anapokelewa. Niliambiwa sifa zako.
Yeah.
Wewe mwenyewe umejifanyia kitu gani? Kama msanii ambaye unaibuka umeweza kushinda tuzo moja, hongera, ya bingwa na pia Pulse ya naweza kusema kwamba katika recent awards ambazo umeweza shinda hiyo ya Pulse pamoja na nini, kuonyesha kwamba kwenye industry wamekupokea.
Yeah. Na pia Pulse music. Yeah, yeah. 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 Yeah.
Sasa wewe huu muziki wewe umekufanyia nini kwa muda huu mfupi ambao umekuwa?
Okay, mziki ndo unanilipia kila kitu saizi. Mziki ndo unanilipia like anything, kila kitu, yani kila kitu mimi nafanya tu Nairobi. Hizo mali naishi, kitu nakula, yeah, nini ni mziki.
Unalipa rent.
Kwa sababu mimi hakuna kazi nyingine mimi nafanya.
Alright. Okay, Duflah is here.
Yeah.
So Duflah, ulifanya kazi ya Tempo.
Yeah.
Tempo ni kazi yako ya ngapi?
Yeah. Ya pili, that's my second single. Hiyo ni single yangu ya pili.
Ndio ngoma yako ya pili.
After, kama Duflah peke yangu yani.
Okay.
Yeah.
Zile zingine naona ulishirikishwa kwenye fimbo Dawa ya Moto, na baada ya hapo umetoka na hii Tempo.
Dawa ya moto. Yeah. Yeah.
Tempo ilifanya vizuri mara ya kwanza ikafanya vizuri, lakini ukaamua kumshirikisha Cindy.
Yeah.
Kwa nini uliamua kumtafuta Cindy ukamweka hapo?
Unajua Tempo, nikiandika Tempo nilikuwa naandikia dem. Ngoma ilikuwa ni ngoma ya dem. So niliona remix nikikosa kupata respond ya dem venye atatake, kama atakubali nishike Tempo ama atakubali. So ndo maana nikaona nifanye remix na Cindy I represent madem.
Aha.
Yeah.
Okay, so wimbo Tempo asiyofahamu labda unazungumzia kitu gani?
Okay, Tempo ni dem fulani yako level tofauti, as in wanaishi ni mapunk, yani ni masonko kwao, na pengine wewe umetoka ghetto tu fulani, but unamlike na unamdai. So unang'ang'ana kushika Tempo.
Okay. So Cindy kuweza kufanya na kazi naye imekuwa vipi? Ilikuwa vipi?
Imekuwa interesting sana, amekuwa ni, but by the way Cindy ndo I think msanii na feel naweza fanya naye ngoma hata zaidi ya moja yani.
Okay.
So ni msee chemistry yangu na yeye ina, yeah.
Ni nzuri. Okay. Niambie kitu kizuri sana ambacho ulijifunza kutoka kwa Cindy katika muda ambao umeweza kufanya naye.
Cindy ni flexible, as in ni msee hata apart from ni dem, unajua msee ni mtu, ni dem tu, ni mtu tu yoyote ule.
Msee ama dem? Oh. Okay.
Okay, as in ni dem yani ako ready kulearn no matter any situation yako, yani ako ready kulearn hata kama yani ni mbigi, yani Cindy, but ako ready bado kulearn, anajua kuna vitu anahitaji kujua.
Aha. Na wewe uliweza kumfunza.
Yeah. Na pia sana, yeah.
Wewe umejifunza na ukamfunza pia. Okay, kitu kimoja ambacho labda hakikufurahisha sana na Cindy ni gani?
Hakuna.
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 Nimekuingiza kwenye mtego ukajitoa vizuri, umejinasua. Anyway, ni time yako kuweza kusikiza track mpya kabisa kutoka kwa Duflah pamoja na Cindy, inaitwa Tempo Remix katika Mambo Mseto. Yaani ambapo unapata vitu hot kama hivi hapa. I say. Hiyo hapo ndo kazi mpya ambayo ameitoa Duflah na umesikiliza katika Mambo Mseto kwa mara ya kwanza kabisa mtu wangu. Hii hapa ni kazi ambayo mimi nakupatia thumbs up, Duflah. Naweza nikasema kwamba naona nyota yako imeng'aa sana.
Shukran sana mzazi. Shukran mzazi.
What's there to expect kwenye video? What's there to expect kutoka Duflah 2016?
Okay, kwenye video ya hii Tempo remix inatoka on Friday. I hope itakuwa ni big, yani cause tulifanya the best. We did our best. Yani tulifanya the best, tunajua itakuwa kali.
Aha.
2016. Okay, 2016 kuna single yangu inatoka after 2 months. Yeah, after hii remix tunafanya for only 2 months and then tunaangusha sasa single lingine.
Hey.
Yeah man.
Yaani ni hit baada ya hit.
Yani shida.
Ni shida mtu wangu.
Yeah man.
So malizia kwa kusema na mafans wako, unawaambiaje ukimalizia, unawaambiaje mafans wako?
Yani nawashukuru sana mazee kwa wale walinivotia. We are always the winners. Yani nashukuru sana, nashukuru mzazi. Si unajua wewe ni baba. Nashukuru sana mzazi, yani tusukume kazi tu. Yeah man.
Alright, umemsikiliza Duflah ameweza kuongea alichokuwa anaongea na ngoma yake umeipokea. Natumai kwamba utaweza kuipatia support ya kutosha kuweza kuifikisha mbali zaidi, kwa sababu ni msanii ambaye kiukweli anaweza.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Locked.